On a somber note, the family of the missing Kenyan police officer was in peacekeeping mission in Haiti is now faulting the government for allegedly deserting them in the hour of need. The family of Benedict Kabiru narrates how life changed since the disappearance of their kin, saying they have lost hope as the relevant authorities seem to isolate them, keeping them in the dark. Timothy Kipnusu has our report.
It is now 17 days since Benedict Kabiru, the officer in a peacekeeping mission in Haiti, allegedly went missing. Anxiety and frustration have continued to grip the family. The family is now faulting authorities for allegedly sidelining them and giving them very scanty information about their kin.
Familia wametushikilia sana, mimi na bibi yake amekuwa akitutembelea mara kwa mara, akitupea hope na tunaomba pamoja. Lakini sasa kutoka kwa wenye wanapaswa wanipee habari muhimu ya mtoto yangu hawanipei. Labda upigie huyo mtu simu, umpigie ushinde the whole day, ukipiga achukui.
Naomba tu serikali tuambie ukweli, tujue tu ukweli na tujue ukweli vile wanapanga kumtafuta, wasikuwa wanatuficha vitu zingine vile wanapanga wakiendelea na mipangilio kwa wakitujulisha.
The family further disclosed how they have been reaching various police offices to seek information and guidance, but all in vain.
Siku 17 imepita tangu tulipata ripoti kwamba hapatikani walipovamiwa wakiwa kazini huko Haiti, na tumekuwa tu tukingoja tuelezwe kama amepatikana ama ako hali gani.
Si serikali inakuja kutuambia vitu mingi, tunajulia social media. Wao hawajatuambia any update, wanatuambia simu yake ilizima after 2 hours, ilizimia mahali fulani, tunaendelea kumtafuta. Kenye tu wanatuambia we are just rescuing.
Benedict Kabiru was among the officers who were allegedly ambushed by armed gang during an operation in Haiti last month. Timothy Kipnusu for Legends Edition.